Lakini pia nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba uniruhusu niweze kuondoka nikatafute kazi nifanye.
Ya, nimekusikia Riziki. Ila kitu ambacho nimeshindwa kukielewa ni kwa nini hasa unataka uondoke kwangu? Kwa sababu vitu vyote ambavyo vinatokea unaviona, na ndio maana inanifanya mimi nishindwe kutimiza baadhi ya vitu nilivyokuambia. Lakini ni swala la muda tu, vyote mimi nitaviweka sawa. Usifikie kwenye maamuzi ya kuondoka moja kwa moja.
Nakuelewa sana kaka, lakini na mimi nina majukumu yangu, majukumu mazito sana kakaangu, kwa sababu mimi naishi huku mjini na kula na lala vizuri, lakini sijui ndugu zangu huko wanaishi katika mazingira gani. Kwa hiyo nilikuwepo tu, naomba uniruhusu niende nikatafute kazi ili niweze kutimiza majukumu yangu.
Sawa, nakuelewa kuhusu ndugu zako, na nilikwambia kwamba ndugu zako nitawaleta hapa mjini. Hilo nitalifanya yani tena kwa haraka sana. Nadhani nikilimaliza hilo hata hiyo haja yako kuondoka itakuwa imeisha. Kwa hiyo naomba unipe muda, uvumilie, usiwaze kuondoka. Mimi nitawaleta ndugu zako hapa. Nadhani unapo utakuwa na furaha, si ndio?
Kaka, mimi nahofia, naona kama nakupa mzigo ambao kama ungeweza kuniruhusu basi ningeweza kufanya tu mimi mwenyewe.
Sawa, mimi naelewa hofu yako ni kubwa sana, ni hao ndugu zako. Na swala la ndugu zako mimi ni swala la muda tu. Nikimaliza mambo yangu, changamoto zangu, hata ndugu zako mimi nitawachukua nitawaleta hapa. Na nilikwambia hii, si nilikwambia?
Ndio kaka, uliniambia.
So sitaki sasa nikusikie tena unakuwa na mawazo ya kusema unaondoka, sawa?
Sawa.
Nitalimaliza hilo. Na pia ufurahi bwana. Hivi unapokuwa mnyonge mnyonge hapa sijisikii vizuri. Sio kwamba sikuoni na kuona. Kwa hiyo nataka ujisikie vizuri kabisa. Ama tatizo lote mimi nitasolve. Na kama tatizo ni mke wangu, wewe niambie. Kwa sababu mimi ndo niliamua wewe uje hapa. Kama mke wangu anakuletea shida, wewe niambie. Mimi nitalishughulikia. Wewe ushakuwa mmoja wetu bwana, furahi. Sawa?
Sawa kaka.
Sawa, ni shida.
Zu, leo itabidi ufanye usafi wa hali ya juu sana kote nyuma kule huku, sababu leo kuna ugeni, na vile vile hakikisha unapika chakula kingi, na usiache kupika chakula anachokupendaga kula sana, maana leo anakuja na mkwe wangu. Vile vile kuna baadhi ya wageni nimewaalika, watakuja kutupongeza hapa nyumbani kama wanafamilia.
Do, kweli leo kuna kazi. Lakini pia hongera bosi.
Usijali binti yangu, usijali binti yangu. Itabidi leo kwa mara ya kwanza uajiri wafanyakazi wapate kukusaidia japokuwa kwa siku moja, lakini chakula cha Sam pika mwenyewe, umenielewa?
Sawa bosi.
Na nilishindwa kumwamsha Sauda sababu jana amerudi amelewa sana, lakini atakapotoka basi haya maagizo umpe.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Acha niende.
Aha, bosi, una uhakika utakuwa comfortable kuendesha mwenyewe?
Yaani mimi najihisi nimepona kabisa, niko mzima. Kwa hiyo ni fahari kwanza kumfuata mwanangu mwenyewe. Mimi nimeshapona.
Sawa.
Zai. Zai, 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 Zai. Zai. Najua ni kiasi gani una hasira na mimi. Ila mimi na wewe tunakwenda kuwa wazazi sasa. Hichi kiumbe ulicho nacho huenda ni mipango ya Mungu.
We! Koma! Tena ukome. Siwezi kuzaa hichi kiumbe.
Unanifuata sasa kwenye makosa yangu. Huyo ni kiumbe wa Mungu, hana hatia, hana makosa yoyote. Usijihukumu kama unavyonihukumu mimi. Zai.
Wewe unajua baadaye. Ndita. Wewe unajua baadaye. Hapa nilipo, baada yangu shaiharibu. Si ya leo, si ya kesho, sina baadaye yoyote. Baada gani ambayo unaizungumzia wewe? Eh?
Zai. Mimi nakwenda jela sasa. Natamani nikiwa kule, wakati natumikia kifungo changu, nijue au niwe najua kwamba kuna mtu au kuna kiumbe kinanisubiria huku. Sasa ukishakitoa ukishakiua, Zai, itakuwa haina maana tena. Najua wewe ni mwanamke shupavu. Najua haya yatapita tu, utaweza kuvumilia, utapitia mengi, lakini najua utasimama imara Zai. Tafadhali. Tafadhali Zai.
Ili nakuhudumia kiumbe chako.
Matatizo mwenzake matatizo, japo ambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini.
Yakanyanya.
Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme,
Jamaa wangu mimi nashindwa hata kuelewa aisee.
mabaya hata mema,
Yaani kwa sababu mimi sielewi lengo lako lilikuwa ni nini? Au ulikuwa unategemea mpaka mambo yaende vibaya kabisa na ulikuwa unajua kabisa mimi namna gani namchukia yule jamaa.
kimeshindwa na sikumbuki hii hali nimeipata.
Mzee wangu, yani siko poa kabisa mzee. Nimepita tu hapa nikupatie taarifa kwamba bosi ametualika wote leo nyumbani kwake. Mengine ameshapita mzee wangu, hatuwezi kuyarudisha. Hebu tuachane nayo, tufocus na vitu vingine mzee.
Sasa mimi namtazamaje shemeji Sam kama hivi mzee? Usicheke.
Unanifurahisha mzee wangu kwamba umemhitaji vile.
Unaleta masiala.
Ama kweli pesa ni sabuni ya roho mzee.
Wewe unaleta masiala bwana. Sasa namuhitaji.
Roho umemuita shemeji?
Sasa unafikiri mimi ningemwangalia kwa jicho gani yule shemeji Sam mzee?
Utamwangalia tu kwa namna yoyote ile mzee.
Unafanya masiala. Alafu mimi hujui kinachonichanganya. Yaani nyinyi ni kwa nini au kwanza mlipata wapi ujasiri wa kutudanganya sisi wote kwamba mtoto wa bosi kasafiri? Na ukiacha ujasiri tu, kwa sababu ipi? Au mlikuwa mnataka mambo yetu yaharibike kabisa ndio fly mzee?
Mzee, mambo yote yameshapita. Naomba nikuache basi.
Sawa, wewe hata kama unaenda, lakini jua yani ile swala mzee mimi inanipa changamoto kweli, na hiyo shule yenyewe bosi aliyotuagiza sijui itakuwaje.
Anyway.
Wewe una haraka zako. Poa, sio kesi. Mimi niende, lakini jua kabisa mimi kichwa changu kipo sawa mzee.
Kwa ajili ya mambo yenu. Taratibu basi, wewe fungulie mlango.
Madam, samani. Nimepewa maagizo na mzee. Kaniambia ukiamka nikwambie kwamba bosi Sam anakaribishwa leo nyumbani. Kwa hiyo kama una ratiba nyingine ni vyema ukagairisha, kwa sababu ni muhimu sana wewe kuwepo kwenye hiyo tukio. Na wahitaji kwa siku moja.
Riziki. Riziki.
Abe! Kaka.
Ya, Riziki. Sisi tunatoka pamoja. Tunaenda kuleta frija na nadhani usinihesabie kwenye chakula.
Sawa.
Sina wewe pia sihesabie.
Ah, kaka.
Mm.
Vipi kuhusu Mwasi na Farida?
Ah, ya, nilisahau kukwambia. Huko tunakoenda ndio ukweni hasa kwa Mwasi. Kwa hiyo yeye na mumewe ndio wahusika wakuu. Lakini mimi nitaka ubaki hapa ili nisaidie kitu. Kesho ni 40 ya mama yangu. Kwa kuna wageni watakuja na ningependa wewe wapokee.
Sawa kaka, usijali kuhusu hilo. Ah, mimi niwatakie tu tafrija njema kwa familia nzima.
Sawa.
Sawa.
Kuna lingine?
Ah, sina kaka.
Hey, mambo vipi? Sauda. Kwani ndio umepiga simu yani mimi nije hapa hivi kuona unapokunywa pombe kwa fujo ama ni nini?
No, Dani.
Ha?
Naomba unioe.
What? How? Yaani aje? Sielewi.
Utanioa lini?
Kwani vipi? Kuna shida? Maana sikuelewi ni kuoa yani sikuelewi, yani kiufupi sikuelewi kabisa.
Unielewi kunywa pombe au unielewi kukuambia kwamba nataka unioe?
Yaani sielewi vyote, yani sielewi kila kitu yani. Hmm? Unafahamu vyema kwamba kuna maswali ambayo yanahitaji majibu yetu. Maswala ya kuoa, ya kuoana yametoka wapi?
Sikia Dani, baba anamrudisha Sam kwa kila kitu, ila mimi sitaki nikose. Nahitaji kupata kile tulichopambania mimi na wewe, kwa sababu hata Sam akimwambia baba ukweli kwa kitu tulichomtendea, baba hawezi kunifanya chochote kile.
kwa sababu nitakuwa na maisha yangu mengine mapya.
Sijawahi kufikiria kama wewe ni mbinafsi kiasi hiki. Hivi Sauda, unakumbuka kipindi kile Samu kapoteza kumbukumbu? Eh? Nimekufuata mara kadhaa kulihitaji penzi lako. Ulinijibu nini? Anyway, kwa ninavyoona sasa hatuwezi kupambaniana tena. Ni vyema kila mmoja ajue namna gani atajipambania mwenyewe. Kila mmoja ajue namna gani atalibeba swala lake yeye peke yake. Over. Yaani ni heri tu ikawa hivyo. Kwa sababu ni mbinafsi kabisa. Unafikiria upande wako tu, haufikiri upande wangu. Anyway, kweli.
Nimeipata lini? Hata ukinong'oneza nitasahau, nikikupa kisogo tu sijokanihukumu na kudharau.
Dani. Dani, wait.
Hapana. Waswahili wanasema ndo kubwa lililonifika ni kubwa, ratiba ya mazishi ni msiba, unanielemea.
Karibu.
Ukimuona kama so yeye, mazuri anatenda kama so yeye, kisiwani ana sifa kama so yeye, adui wa
Karibuni.
Asante, karibuni.
maisha yangu.
Haya, asante.
Nyumbani mambo hayaendi, hadi usingizi haupati,
Nzuri. Karibuni.
Haya, asante.
anaiwaza hali
Za hapa.
Nzuri.
Mbona kupo kimya? Wako wapi hao?
Ah, wametoka.
Hao wameenda kule.
Wapi?
Kwani hujui kama leo ndio Mwasi anaenda kutambulishwa kwa kina Sam?
He?
Wewe umejuaje?
Ni mtoto wa mjini, afu kule umefanya kazi siku nyingi.
Haya, sawa. Basi mimi naona tuelekee tu huko huko.
Poa.
Dada, ubaki salama.
Twende.
Sawa, karibuni.
Haya, asante.
Haya, karibuni tena.
Haya, asante.
mimi nilipo, nipo fukweni, nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu ae, ah, nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani,
Nimetupwa kama fuko la taka, nimetupwa kama fuko la taka.
aya, oh, oh, oh. Matatizo mwenzake matatizo, japo huambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini. Hata ukinong'oneza nitasahau,